Tu. Lakini uzuri wa msamaha ni ule ambao unatoka moyoni na unamfikia yule ambaye unamuomba msamaha moyoni mwake na akakubali kwa kuwa amekubali kwa moyo wake moja kwa moja. Kwa hiyo insha Allah Sheikh Rama, karibu sana ndugu yangu. Tafadhali.
Rama na sauti kubwa sasa imekuwa hitaji.
Na inatosha mikro, sisi tunahitaji kwa mtandao, Sheikh.
Shawishi sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا يخفى على الله منهم شيء، والملك يومئذ لله. أما بعد، namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na nikimuomba msaada na nikimuomba msamaha na nikijikinga kwake subhanahu wa ta'ala katika shari za nafsi yangu na katika makosa ambayo ninayoyafanya. Yule ambaye atakayeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo hakuna ambaye atakayekuja kumpoteza, na yule ambaye atakayekuwa ni muovu hadi Allah akamuacha katika uovu wake, basi hakuna mwingine ambaye atakayekuja kumuongoza. Ninashahidilia ya kwamba hakuna mtume bora ambaye atakayekuja baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amefikisha ujumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa kwa kuweza kuufikisha kwa waja wake, akaufikisha kiukamilifu. Amana hii ambaye aliyokuja nayo ameifikisha kwa waaminifu na akashahidilia kwa wote ambao waliofikishiwa amana, na akamshahidilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, shuhudia nimefikisha. Sala na salamu zizidi kummiminikia kiongozi wa umma huyu kwa mara nyingine, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba na wote ambao watafata mwenendo ambao aliyokuja nao huyu mtume ambaye aliyokuwa mwema hadi hiyo siku ambayo hakitofichikana kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ufalme utakuwa ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, Watukufu wa Kiislamu, nikianza kwa kusema subhana man ja'ala al-ukhuwata bainana, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyejalia undugu baina yetu. Rabbul qulubi muqassimul arzaqi, Mola mwenye kuzilea hizi nyoyo na mwenye kugawa riziki. Minni ilaikum tahiyatun, kutoka kwangu mimi ninakuamkieni. Hata nikirudia mara mbili mara tatu nikisema ya kwamba amani ya Allah na baraka zake ziwe juu yenu, nitakuwa bado sijakosea, bali nitakuwa katika hali ya kuzidi kukuombeni dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu yangu hii ambaye iliyochanganyika ndani yake mapenzi ambaye yanayotoka ndani ya moyo wangu, mamzujatan bimahabbatin min dakhili al-a'maqi. Ya Rabbi, ewe Mola wetu, anta khalaqtana, wewe ndiye ambaye uliyetuumba, wajama'tana, na wewe ndiye ambaye uliyetukusanya hapa. Faj'al lana min ba'di al-firaqi talaqi, ewe Mola jalia baada ya sisi kutawanika hapa tuweze kukutanana kwa mara nyingine. Ni wapi? Fil jannati alfirdausi wa fi naimi albaqi, katika firdausi na katika neema zenye kubaki. Watukufu wa Kiislamu, kalimatu shukr, tukisema maneno ya kukushukuruni nyinyi kwa nyinyi kuweza kufika katika mahala hapa, tutakuwa bado hatujatekeleza yale ambayo yako ndani ya nyoyo yetu, kwa mapenzi ambayo tunayokupendeni, kwa hali ambazo mlizotuonesha, kwa kuacha mambo yenu mengi kwa kuja kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hapo nikiongezea kitu kwa kusema tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutapoondoka hapa, au ametuambia qumu maghfuran lakum,
Allah, Allahumma amin.
simameni muondoke hali ya kuwa nyote mmesamehewa. Watukufu wa Kiislamu, nikisema ya Rabb, ewe Mola mlezi, afuk, msamaha wako, la tuakhidhna, usituchukulii bizallatina, kwa makosa ambayo tunayoyafanya. Warham, na uturehemu ewe Allah subhanahu wa ta'ala, aya dhanban qad janainahu, dhambi yoyote ile tutakayokuwa tumeifanya. Kam natlubu Allaha fi dhurrin, mara ngapi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala pindi tunapokuwa katika matatizo. Yahillu bina, anatuondolea matatizo yale. Lamma tawallat balayana, lakini pindi balaa inapoondoka, nasinahu, tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nukhti, na tunarudia tunakosea kwa mara nyingine na mara nyingine. Nad'uhu fil barri fil bahri, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala Tunapokuwa baharini, ayunji safinatana, tunapokuwa tukielea baharini na huku tukiona balaa inatufikia, hivi sasa tuko miongoni mwa watu wa kwenda kuzama ndani ya bahari, tunamuomba kwa ikhlas. Tena hapo ndipo sehemu tunapomuomba Allah kiukweli wakati balaa inapokuwa imezidi. Lakini inapofikia sehemu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala yunji safinatana, anaiepusha meli yetu kutokuzama moja kwa moja, nasinahu, tukifika tu nchi kavu tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wanarkabu fil jaw, na haijamalizika. Wakati mwingine tunapanda vipandwa tukiwa angani, fama saqatna, wala hatukuanguka, lianna alhafidh Allah, kwa sababu mwenye kuhifadhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, la tuakhidhna, ewe Mola wetu mlezi, la tuakhidhna, usituchukulii, innasina, endapo tutasahau, au akhtana, au tukiwa tutakosea. Rabbana, tukirudi tukikuomba ewe Mola wetu, la tahmil alaina, usitubebeshi, isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, usitubebeshi mambo mazito kama ulivyowabebesha waliokuwa kabla yetu. Sheria labda ikawa hata kama ni nyepesi, tusipitii katika yale mepesi ambayo yatakayokuwa ni magumu. Rabbana, ewe Mola wetu, wala tuhamilna ma la taqata lana bih, usitubebeshi yale tusiyoweza kuyabeba. Wa'fu anna, na utusamee, utusamee na utuvutie yale ambayo uliyokuwa umetangulia kutuandikia kunako mabaya. Waghfir lana, na utusamehe. Anta maulana, wewe ndiyo Mola wetu. Fansurna, tunusuru, ala alqaumi alkafirin, katika umma, katika jamii ya watu ambao wasiyekuwa ni Waislamu. Watukufu wa Kiislamu, la yakhfa ala kulli dhi ainaini, hayafichikani kwa kila mwenye macho mawili. La yakhfa ala kulli kabirin wa saghirin, haifichikani kwa kila mkubwa na mdogo. Walaqil walmajnun, na mwenye akili na mwenda wazimu. Annana naishu marhalatan harijatan, tunaishi katika wakati ambao ni mgumu zaidi. Ummatun, ni umma ambao tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ni umma ambao ukiutizama kiuinje utauzani uko pamoja, lakini kulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti. Yadun tabni, mkono mmoja ukijenga, wa khalfahu alfu ayadin lilkharabi, ikiwa mkono mmoja umetangulia kujenga, basi nyuma yake pana mikono 1000 yenye kubomoa. Ayuha almuslimun, watukufu wa Kiislamu, mada yetu ya leo al-afina anin nasi, wenye kusamehe watu. Tunaishi wakati ambao tunawekeana mazito ndani ya nyoyo zetu, tunawekeana ambayo sisi kwa sisi hatuambizani kwayo, na hili kwa kutaka liondoke na tufikie sehemu ambapo tutalipeleka gurudumu, sehemu ambapo inapopasikana ni zama tuambizane ukweli, ili moja, tuyatoe ambayo yapo ndani ya nafsi zetu; mbili, ili yatakapotoka yatasikika; tatu, yatakaposikika yatakosolewa. Endapo hayatotoka yale ambayo yako ndani ya moyo yakasikika na yakakosolewa, kinachofata al-adawa, kwa sababu limebaki ndani ya moyo, hukutaka kulitoa, linabaki linafurukuta, linajenga makubwa zaidi ya gisi lingelitoka, basi mengi yangelikuwa marahisi baada ya hapo. Watukufu wa Kiislamu, Waswahili wana msemo, wanasema mwenye kuchukua njia inayoitwa potelea mbali hufika kwenye masanga njia ambayo yameandikwa mbele yake, laiti ningelijua. Zama ambazo tunazoishi sisi ni zama tofauti na wazee wetu miaka 50 iliyopita ama 25, 30 ambayo iliyopita. Kivipi? Sio wote wazee wetu ambao tunao kwa sasa, wengi wao ndiyo watengeneza matatizo. Narudia tena, narudia kwa mara nyingine, sio wote wazee wetu ambao tuko nao katika zama ambazo tunazo ndio watengeneza matatizo. Baada ya hapo huwaachia ambao hawakuhusika na matatizo ndiyo watatue matatizo. Wazee wa zamani wao ndio wamekuwa wakiyatizama matatizo na kuyatatua, na wao ndio wa kwanza wamekuwa katika kipaumbele kuanza kufundisha vijana na wengine ili wajue namna ya kuendesha maisha na namna ya kusameheana. Msamaha Sio jambo lidogo kama jinsi sisi tutakavyoweza kufikiria. Ni jambo linatoka hivi, samehe. Lakini je, kusamehe ni kwepesi kama jinsi unavyofikiria? Na ndivyo hivyo, msamaha hauna malipo isipokuwa Allah peke yake ndiye anayejua malipo atakayekupa kuhusikana na msamaha huyo. Kama jinsi katika subra hivyo hivyo, hakuna mwenye kujua malipo yake isipokuwa ni Allah. Kwa ushahidi anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah huwapa watakaosubiria malipo bila ya hesabu. Tizama mfalme wa wafalme, mwenye kumiliki wafalme, anazungumza, nitakupa ujira, malipo bila ya hesabu. Jifikirie akilini mwako, bila ya hesabu ni malipo makubwa. Twende katika kusamehe ili tujione sisi tuna uwezo wa kusamehe. Haya, Waislamu, safari yetu tunahama, tunaziamisha akili zetu katika huyu muda ambao tuko nao. Tunahama, tunatoka katika mji wa Belgium, Brussels, tunaelekea Mamlakatul Arabiyatu Saudiya. Acha tuelekee Mamlakatul Arabiyatu Saudiya, tuelekee Saudi Arabia. Saudi Arabia tunatembelea katika mji wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ambapo alipozaliwa. Mtume wakati alipokuwa Makka, mambo yamezidi kuwa magumu, mambo yanakuwa ni mazito. Anaona katika huyu muda ambao nimefikia, Wizaratu Dakhilia, wizara ya mambo ya ndani tayari imeshaondoka. Nani huyo? Bibi Khadija. Bibi Khadija tayari ameshaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ao ndio wamekuwa katika watu ambao wamekuwa wakimpa nini? Utulivu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baba yake mdogo Abu Talib na yeye tayari ameondoka. Vichwa viwili vyenye kumsaidia vyote vimeondoka. Sasa piga hesabu, mimi na mtu wangu nikiwa na matatizo huwa ninamwelekea na kwenda ninamuelezea matatizo yangu, ninayatoa yale yaliyokuwa ndani ya moyo wangu, ninamueleza. Baada ya kumueleza ananipa ushauri, na huyu ndiye ambaye nimekuwa ninamwamini. Wa kwanza ameondoka, wa pili anaondoka. Haijatosha, bado nina machungu ndani ya moyo wangu mimi. Moja kwa moja watu wengine kinyume na hawa wawili wanakuja wananizidishia majonzi zaidi ya yale ambayo niliyokuwa nayo, wanazidi wananipiga, wananikandamiza, wananitukana, wananifanyia yote yaliyokuwa ni mabaya ambayo wanayowajua wenyewe kwa kutaka kunikomesha tu mimi. Basi Mtume akaona sallallahu alayhi wasallam, sina budi, lazima
Sallallahu alayhi wasallam.
Nitafute tariqan jadida, lazima nitafute njia mpya. Wanasema wahenga miundo mbinu, anachukua mbinu zingine mpya. Hii dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima ifikie pale ambapo inahitajika kufika. Anatizama kwa mbali kilomita 80 ama 70 kutokea Maka, anauona mji ambao uliokuwa mbele yake ni mji wa Taif. Anauona ule mji, anaulenga, anasema ninakwenda kwenye ule mji kulingania maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama watu waliopigania Uislamu, tizama watu waliojitolea kwa nyoyo zao, wakasema dunia tunaiacha nyuma ya mgongo, kama gisi Shafi alivyosema katika abiyati yake, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu saliha al'amalu fiha sufuna. Hakika Allah iko na waja wake wenye akili. Talaqu dunya, wamechukua dunia wakaipa talaka, wakasema dunia kaa pembeni, wewe sio kitu. Wamejua wa inna dara al-akhira la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Akatambua hii dunia sio kitu, na sehemu ya kuishi kiuhakika ni huko peponi. Anatembea kwa mguu, anatokea Maka anaelekea Taif, kilomita 70 au takriban 80, anakwenda kwa mguu. Tukenda kwa haraka, anafika Taif, anaanza kuwalingania kuhusikana na Allah subhanahu wa ta'ala, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa Taif wamempokea kwa lipi? Je, unadhani wamempokea kwa shangwe na vigeregere? Je, unadhani wamempokea wanakuja wanamsikia kama gisi mnakuja hapa labda tumeikaa mbele yenu mnatusikiliza? La, utaweza ukazani kwamba hii ndio dawa, lakini utaweza ukakutanana na mitihani mpaka ukaikimbia ukasema hii siyo dawa, hii ni kifo, hichi ni kifo kamili. Watu wa Taif alipowafikia Mtume wakaona hapa hakuna lolote la kuweza kufanya, huyu lazima tumpinge ayanan, wazi wazi, hakuna kumficha, hatukutaki wala hautoka hapa. Wakapanga sufufu, wakapanga mistari ya kukaa, wakipanga safa, wanasema wamepanga watoto, wakapanga wazee, wakapanga vijana, wakapanga waliojua hawa lazima wamfanyie ubaya huyu mtume. Wakawapa na vijana mawe, lazima apigwe mawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapigwa mawe, mtume anapigwa mawe. Wazee watengeneza matatizo wanayakaa pale, wanatizama, wanawaambia vijana, fanyeni hivyo, ndivyo tunavyotaka, hakuna cha kuendelea hapa. Mtume anapigwa mawe. Huyo mtume wa Allah, mtume wa Allah anapigwa mawe. Dhambi yake ni nini? Kuambia la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, kuambia tu hakuna Allah ambaye anayepasiwa kuabudiwa isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mimi ndiyo mtume wake, nimetumwa kwenu na sio kwa ubaya, bali nakuja kukuokoweni. Amepigwa mawe hadi miguu yake inatiririka damu. Hapo ni wakati wa damu. Sasa tunakuja mimi na wewe tunazungumza kusamehe. Tizama msamaha penye unatoka sasa. Amekuja kuwalingania, wanamkataa, hawamwambii toka, bali wanampiga mawe, damu zinamtoka. Na baada ya damu kumtoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakimbia, anakimbia sehemu, anajiegamiza kwanza, anatulia, acha nipumzike kidogo, haya ambayo nimekutanana nayo siyo ya kawaida. Aliyekuwa akishirikiana naye anampangusa damu miguuni mwake, pangusa damu hizo, sisifiki chini, wenda Mungu akaghadhibika. Lakini Mtume ameshatangulia, amesoma dua ambayo yenyewe inajulikana, Allahumma, Allahumma, ewe Mola wangu. Anamkimbilia Allah, na hili ni jambo inabidi tuchukue mafunzo kwalo. Pale pindi mambo yanapokuwa mazito, turejee kwa Allah, ukweli wa kurejea. Mtume anaonesha hapa, Allahumma, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, ashku ilaika dha'fa quwwati. Sasa hapa penye nimefikia na kushtakia udhaifu wa nguvu zangu, nimeshakuwa ni mdhaifu hapa, nguvu zimeniisha. Baada ya kumaliza dua yake hadi mwisho, hapakupita muda, Mola mwenye kusikia, Samiun Basir, mwenye kusikia na kuona, min fawqi sab'i samawati, juu ya mbingu saba, anamuona, anamsikia, anayaona watu wa Taif waliomfanyia. Anamtuma Jibril, anamwambia nenda sasa hivi kwanza kamsikilize kiumbe wangu. Inshita, inshita, ukitaka. Yani ili neno katika lugha ya Kiarabu pana watu wa lugha hapa, nisiingii sana kwenye korokoro huko, pana watu wa lugha hapa, nisiingii huko sana, sawa? Yani hii unaopewa hiari, chagua, na ukichagua hauna dhambi lolote, we sema lolote unalolitaka, sema. Mtume anatizama sallallahu alayhi wasallam, anatumiwa malakul jibal, malaika wa kuhusikana na kazi ya milima, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni neno lako tu niamrishe, nimeshapewa favor, yani hapa nimeshafunguliwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana hawa wamezidisha, wamekuwa ni mangangari, wakazidisha ungangari, wakawa mangunguri,
Tarandad.
wamezidi. Lakini hapo
Mashaallah.
الله عليه
Allah alayhi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitizama hali, je, hawa watu waangamizwe?
صلى الله عليه وسلم.
Tizama sasa msamaha, waktu damu ni wakati damu zinatiririka, na wakati wa damu ni damu. Asili yetu sisi wakati wa damu ni damu.
Nyama
Damu imemwagika, lazima nyingine mwagike. Unaona msamaha penye unatoka
Mashallah. Hikma.
ni mwepesi huyo? Sio mwepesi gisi unavyofikiria.
Tukitoka Taif tujongee kidogo tena, tuje katika uchache wa vita ya Uhud. Katika vita ya Uhud imekuwa ghazwatun shadidatun ala almuslimin, imekuwa ni ghazwa ambayo ni nzito ngumu kwa Waislamu. Ukifungua katika vitabu vya Isri utatizama ni vita imejaa damu tupu. Mtume anaingia katika vita sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Tutakwenda tunagusa kidogo kidogo kuhusikana na muda ili tupate faida ambazo zenye tunataraji ziweze kufika. Ameingia katika maaraka, anaingia katika uwanja wa vita, anaenda sasa kupigana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wakiwa katikati ya vita wakipigana, wako ndani ya vita wakipigana, anakuja Abdullah ibn Qamha, amempiga Mtume kichwani, damu zinatiririka, damu zinatiririka katika uso wa Mtume. Maswahaba wanasema tumekuwa tukimtizama hivi Mtume tunamsahau, hatujui kwamba huyu ni ule Mtume ama siyo yeye, huyu ni Mtume ama siyo yeye.
Sallallahu
Wanasema hapana, huyu sio Mtume, lakini amekuwa ni jeshi. Hata mkimwacha ni jeshi la mtu mmoja, linapambana hadi mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vita zake vimekuwa sio vita vya kitoto, ni vita vinasema tunajiamini, lazima tupeleke vita hadi mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapana vita vya kuoneana huko huku napiga kule. Hapa anakuambia mtu kwa mtu, ajulikane nani mshindi, ajulikane nani ameshindwa. Baada ya hapo, alipopigwa Mtume, damu zinatiririka, masahaba wameshaona vita imekuwa ni ngumu. Upande wa huku masahaba wanapigana, upande mwingine kule katika Jabal Rumat wako masahaba wengine ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama amewaweka katika mlima kule, kisha akawapa maamrisho, nyinyi msitoki hapo nafasi zenu, bakieni hapo hapo, tulizaneni, msitoki isipokuwa kwa amri yangu. Maana yake madama mmekaa kwa amri yangu, msitoki isipokuwa kwa amri yangu. Na hapa kuna jambo lingine tena la muhimu la kuonesha pindi anapokuwa kiongozi ametoa amri, siyo ya kumuasi Allah, ni lazima, sio ombi, bali inakuwa ni lazima litiiwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam, vita ilipopamba moto hadi wanamnyanyua Mtume, huku wengine wanasema Mtume amefariki, Mtume amefariki. Masahaba wengine ambao bado hawajampiga Mtume jicho wanaamini ya kwamba labda Mtume tayari ameshafariki. Wengine wanaanza kukata tamaa, huku damu ziko zinatiririka. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innakum la ya'lamun, ewe Mola wangu wasamee umma wangu, hakika hawajui wanalolitenda hawa, wasamee. Tizama katika huu wakati damu zinatiririka, wengine huko wanasema ameshakufa, lakini bado yuko hai na anawasikia, na huko anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola samee umma wangu, hakika hawatambui walitendalo. Hivi wewe, pana wakati imeshafikia umekasirika, ukweli wa kukasirika, Umekasirishwa kweli kweli kukasirika, alafu ukasema huyo mtu kwanza ukamwambia, "Ee Mungu, msamehe huyu jamaa, hajui ambacho anachokifanya." Pale utamwambia sasa, acha nikuoneshe gisi walivyosema Waswahili, mwanzo wa hasira ni uenda wazimu na mwisho wake ni majuto. Acha nitakuonesha. Basi huku moja kwa moja wanatizama aya Allah Subhanahu wa Ta'ala gisi anavyozisema katika Qur'ani. Tizama gisi Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika surati Al-Imran, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Hivi mnazani mtaingia peponi kiulaini laini kiurahisi? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, kabla ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupambanueni kwanza nyinyi, awajua ambao walioamini, wa ya'lamu as-sabirin, na watambue wale ambao waliokuwa na subra ya ukweli. Walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin wama kana li nafsin an tamuta illa bi'idhni Allahi kitaban muajjala wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin.
Takbir! Mashaallah vijana. Mashaallah.
Am hasibtum, je, mnazani ya kwamba mtaingia peponi kiurahisi? La sivyo, lazima tupitishiwe mitihani ili twende peponi. Na hapa ndo mitihani ikawa imepita. Baada ya mitihani kupita, Mwenyezi Mungu anaendelea akawaambia, walaqad kuntum tamannawna almauta, mmekuwa mkiyatamani mauti, faqad raaitumuhu, hivi sasa mmeyaona kwa ukweli, bi ummi ayunikum, hivi sasa mmeyaona, wa antum tanzurun, hivi sasa mnaona gisi vifo vya watu gisi vinavyozagaa. Wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul, haikuwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa kabla yake pamepita mitume. Afa imata au kutila nqalabtum, ikiwa atakufa ama nyinyi mkafanya vitimbi vyenu mahadi mkamfanyia ambayo mtaweza mkamfanyia, au inqalabtum ala aqabikum, ama mkageuka kwa visiginyo vyenu. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yule ambaye atakageuka na visiginyo vyake, falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Allah na chochote. Na hapa weka mstari, hatomdhuru Allah na chochote. Na hapa weka mstari, ima mrefu ama mfupi, chaguo lako peke yako. Ikiwa wewe uko katika jambo la kheri, watu wakakupinga, tizama unacholenga ni nini, endelea na kheri. Sharti lifanye kwa ajili ya Allah, sio ajili ya maslahi.
Allahu Akbar.
Allah ataliwekea baraka. Lakini ukilifanya kwa sababu ya kumkomoa fulani ama fulani, penye utafikia patakuwa pazito. Mbele utaona giza na mwangaza utaukosa, na utakosa pa kukimbilia, utakosa msaidizi, utakosa kuomba msaada, na hatimaye utachoka, utakimbia jamii na jamii itakutafuta na isikuoni na itakuzagaza katika tabia ambazo zilizokuwa ni mbaya. Kuwa makini
Kabisa.
hapo, wekea mstari. Waman yanqalib ala aqibai falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Allah na chochote. Ikiwa huyu ndio mtume anatanguliza, anasema haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala, vipi kwa mimi na wewe? Ikiwa tizama penye dini imetokea mpaka penye imefikia leo, sisi hatujaipigania dini Waislamu, bado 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 kabisa.
Wasayajzi llahu shakiri, na Allah atawalipa wale wenye kushukuru.
Amina.
Afa immata au kutila nqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Wama kana linafsin an tamuta, haikuwa nafsi yoyote kupatwa na kifo ama kuondoka, illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Kitaban muajjala, imeshaandikwa. Waman yuridi thawaba dunia, yule ambaye atakaitaka thawabu za dunia tutampa, nutihi minha, tutampa. Waman yuridi thawaba al-akhira, na yule ambaye atakaitaka thawabu za akhira tutampa. Wasanajzi shakirin, na tutaendelea tunawalipa wenye kushukuru. Lazima Allah ataendelea anawalipa. Watukufu wa Kiislamu, huyo ni upande wa kwanza. Mtume tayari hapo amejulikana kwamba nini? Ni kwamba ameondoka, lakini pamoja na damu ziko zinatiririka. Tukuwarudisheni kwenye pointi, Mtume anasema aje? Anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola samee umma wangu, hakika hawajui wanalolitenda. Twende upande wa pili, hapo hapo kwenye hiyo maaraka, kwenye hiyo hiyo vita, twendi mbali, tunakaa hapo hapo kwanza kwenye hiyo vita. Upande wa pili kwenye milima pana masahaba. Masahaba wale wamewekwa na kiongozi, na kiongozi amewaambia la tabra'u makanakum, msisubutu kutoka sehemu yenu ambayo niliyowapangeni. Masahaba wamejipanga pale, wamekaa, na baada ya kukaa, lolote lile ambalo litakalotoka msisubutu isipokuwa kwa amri ya nani? Ya kiongozi. Kiongozi ndo anachezesha, nenda baki, nenda baki, jongea usijongee. Ukijiamulia wewe umemkhalifu kiongozi, na hapo hapo Allah atakuhesabu kwa wewe kumkhalifu kiongozi. Basi pindi vita ilipoonekana kwamba Waislamu wako katika hali ya kuweza vita, tumeshinda, wakatoka katika sehemu zao, wakafata mtiririko wa kuwakimbiza makafiri. Wanaenda wanawakimbiza, wanajua hivi sasa tunawatoa, kumbe wengine wanawazunguruka, afu wanajikutana wako katikati. Hapo ndo pamekuwa kisanga. Vita imepigika, watu wamekufa, masahaba wamepotea. Sio hivyo tu, bali ambaye yamefanyia muthila alaihim, unaona, sio kuua tu, bali mtu anauawa, anakatwa tumbo, anakatwa pua, anakatwa sikio, tayari mambo yanakwisha. Mwingine hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuja anatizama masahaba wake gisi walivyofanyiwa, damu tupu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivi wewe kama kiongozi unamuaje? Msamaha sio mwepesi Waislamu, msamaha sio mwepesi, na ndio maana una malipo makubwa. Mtume anatizama
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
sallallahu alayhi wasallam, anatizama ile hali, anasema hivi sasa, ikiwa kwa wakati mwingine lazima tutawafanyia kama gisi walivyotufanyia
Sasa.
masahaba. Na ndiyo inajuzu, kutiba alaykum alqisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha faman ufiya min akhihi shay'un fattiba'un bilma'rufi wa ada'un ilayhi biihsan. Na Allah akasema tena, wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuna was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Inajuzu kulipiza, lakini kwa sharti. Allah sasa anawaambia, tizama sasa, sio tu kulipiza, fulani kanifanyia na mimi ninalipiza. Kuwa makini unapolipiza. Allah anamwambia Mtume, wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bi, ikiwa mtawafanyia marejesheo Wafanyieni kama jinsi walivyowafanyia, vile vile walivyowafanyieni. Lakini je, mtume ndo anaamua? Hapana. Allah ndo anamwambia sasa, na kuamulia mimi kilichokuwa bora. Wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bi wala in sabartum, na ikiwa mtasubiri la huwa khairul lisabirin. Wasbir,
Allahu Akbar.
wasbir, na ikiwa mtasubiri ndio ubora, ndio bora zaidi kuliko hicho ambacho mnachotaka kukifanya. Na ninakwambia subiri. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Usio na huzuni mtume. Allah anajua ambaye anayokuja mbele. Usingoje kufanya hayo yote, ujira wako huko huku au tayari. Sasa mithlia, je, sisi tunaiweza? Vile vile jinsi mwenzako alivyokufanyia, una uwezo wa kumrudishia vile vile? Hali sio nyepesi. Sawa, tunakuja sehemu yetu ya pili pale ambapo tulikuwa tumewaachia wale hawa maswahaba. Sasa hawa maswahaba wenyewe mtume anawachukulia aje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawachukulia aje?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sasa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Allah, twambie tusikie kile ambacho unataka kutuelekeza na sisi tupate funzo. Hawa wamepinga amri ya nani? Ya kiongozi. Hawa ndio wamesababisha maafa mengi, ndio. Hawa ndio wamesababisha sisi tunakufa kwa wingi kwa sababu ya kupinga lile ambalo tuliwaelekeza, ndio. Allah anakuambiaje? Fa'fu anhum.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mungu ni wasamehe kweli. Hawa ndo sababu si tumekufa. Hawa ndio tena hawakunisikia. Ndio, fa'fu anhum, wasamehe. Basi bado wastaghfir lahum, na uwaombee msamaha.
Yes.
Sawa, kwa kweli nitawaombea msamaha, lakini kazi sio nyepesi. Nitawaombea msamaha. Imekwisha hiyo? Hapana, haijaisha. Haijaisha, hapana. Washawirhum fil amri. Washawirhum fil amri, na ushauriane nao katika mambo. Mungu, yani wamekosea, nimeshawasamehe, nimeombea msamaha, na baada ya kuombea msamaha kesho tena nimeona yule ambaye mwenyewe namuita tena, njoo bana, mimi nina jambo hili na hili, unaona tufanye aje? La, hii ni ngumu sana yani. Haya sasa wewe unalisemaje hapo? Amri ya Mungu hii. Mtume anasema ndiyo, samaan wa taa, ninakubali, nitafanya hivyo. Sasa wewe je, yule ambaye mwenyewe amewahi kukukosea makosa makubwa, umewahi kumuita hata siku moja ukamwambia basi nimekusamehe? Umwambie tu nimekusamehe. Ngumu Sheikh. Lazima tuoneshane unyama unyama tu. Lazima tuoneshane ugararizi ugararizi. Hapa ndo tutaongozana. Kama jinsi Waarabu wanasema la yufahimu alqauma illa bilquwa. Watu hawafahamu hivi sasa isipokuwa kwa nguvu. Walakini mwishoni watukufu wa Kiislamu, man jaakum bilhaqqi faqbaluhu walau kana ba'idan baghida, yule ambaye atakayekujieni na haki ikubalieni, muichukue haki hata akiwa ni mtu wa mbali mnamchukia. Waman jaakum bilhaqqi walbatil fakhudhi alhaq warudda albatil, na yule ambaye atakayekujieni na haki na batil, chukueni haki muiache batil. Waman jaakum bilbatil farduduhu walau kana qariban habiba, na yule ambaye atakayekujieni na uovu wowote yule, sawa, mrudishieni nao, hata kama akiwa ni mtu wenu wa karibu na mnampenda. Walhaqu murrun famdahu, na haki Ni chungu, imezeni hivyo hivyo, lakini ndiyo dawa itakuja kuponesha. Watukufu wa Kiislamu, madogo haya yanatosha, sawa sawa na muda. Mambo ni mengi, utamu hauwezi ukaisha. Asali kuilamba kila siku ni tamu, kuimaliza ukiendelea itakupa magonjwa.
Naam.
Kwa hiyo turizike na haya madogo. Naomba isiwi ni mfano wa jua ambalo nimewarumekeni katika macho yenu nikawapofoa macho, bali naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno haya yao ni mfano wa mwangaza ambao utaweza ukatupa dira na njia ya kuweza kusukuma ili gurudumu ili liweze kufika mbele. Wasalamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tunakushukurini sana, Allah kulipeni kheri.
Salam. Harami sana. Mungu akubariki.